Refresh.
So tukianza na refresh, story ya kwanza leo, kupitia refresh tumeamua kujikita kidogo kwenye muziki wetu, na leo tulikuwa na mdahalo mmoja mzito sana kati ya moja ya msanii wa hip hop nchini anayezua mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii, especially on Twitter, bila kusahau mdau wa hii tasnia, entertainment industry generally, pamoja na bosi wa Clouds Media Ncha Kali. Sasa nadhani sio mara ya kwanza kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandaoni pamoja na mijadala mbalimbali ambayo inazuka kupitia muziki na nini, then it's not the first time kuwaona hawa wawili wakiwa wanabishana. Huko Twitter ni watu ambao wanabishana sana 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 kupitia topics mbalimbali ambazo huwaga zinakuja. Sasa leo tumeamua kukuletea face to face. So mada ilianzia hapa. WAKAZI alisema kwamba muziki wetu umekufa na sababu kubwa imechangiwa na production ambayo sio nzuri. Sasa kilichoendelea, tazama hapa.
Tungeweza kukuza production ikawa kubwa zaidi, ili kile tunachokifanya baada ya muda kisionekane ni kitu cha bubblegum based on production to itself, unaona kwamba kikaishe muda mrefu zaidi. Yani mziki wa saizi baada ya muda wake wa kutrend ukipita unapotea kuliko na wimbo ambao wa muda.
Production, what do you mean? Kwamba the producers ambao wana produce sasa hivi hawaweki jitihada kwenye production? Because if I listen to S2 Keys, if I listen to Gachi B, nikimsikiliza Kimambo, nikimsikiliza T-Touch, ukimsikiliza Chizen, ukimsikiliza Goncha, there is a variety of producers. Nakumbuka enzi hizo, back in the days, producers walikuwa wanne watano, the big ones. Sasa hivi if you say watu wana beat makers, okay, kwa sababu kuna huo mchanganyiko, beat makers, producers, composers and the rest. Nikisikiliza beats that come out, mtu ana EP na ngoma sita, the production is not ya kitoto. Inawezekana you don't like the sound, inawezekana maybe the depth of layering ya instruments na mastering ya nini haijafika kiwango, lakini in terms of variety ya sounds, in terms of production, nikimsikiliza Kimambo na Gachi B, those are two different beats, they'll never sound the same. If I listen to S2 Keys, nisikilize ngoma ya Chizen, it sounds totally different. Sound bank wanazotumia ni tofauti, arrangements zao ni tofauti. Mmoja anaweza kuwa very heavy on percussions, mwingine anakuwa very heavy on things. Kwa hiyo kwangu ukiniuliza kwamba production wise hatujafika level za investment za kina Bana, because they go and get an orchestra, and getting an orchestra, unajua a full orchestra ina bei.
Okay, lakini pia WAKAZI hakuishia hapo. Alileta hoja nyingine na kuzungumza kwamba ukiwa na hit au kuwa na hit, hit songs nyingi huwa zinatengenezwa. Yaani msanii kutoa ngoma kali lazima kuna vitu nyuma ambavyo huwa vinatokea. Yaani kuna vitu ambavyo vinatengenezwa mpaka ile hit song iweze kutoka. Kwa mfano, Bahati.
Lakini ncha unajua hit inatengenezwa pia.
Kwamba how do you make a hit?
How you make a hit? You have to have star quality as an artist. Timing has to be everything. Media support has to be there.
Dr.
Na and investment, financial investment.
Kumpeneka alikuwa na star. Dr. Kumpeneka alikuwa na star quality.
I don't even know who that is.
Alikuwa na ngoma inaitwa Doctor. Ewe ndiye dokta wangu, dokta wa mapenzi. You remember, ndio nakwambia sometimes audiences pick a song and it just becomes a hit.
Nimekwambiaje?
Whether huyo mtu ana star quality ana star quality.
Audience inapick wimbo huo hit baada kuwa imepewa wimbo.
Sasa hivi audiences wanafuata muziki.
Kuna nyimbo kali. Wewe unajua wimbo wa Akili the Brain mkali na umeandikwa kistaalamu. Wimbo wa Akili, kwani mbona wimbo wa Akili the Brain, ngoja.
Audiences wanafuata muziki. Audiences unakubali?
Mbona wimbo wa Akili the Brain? Mbona wimbo wa Akili the
Audiences wanafuata muziki sasa hivi.
Hapana, wanapewa wanakula chochote.
Wanafuata muziki. Me, I'm telling you, audiences wanafuata muziki.
Wimbo wa Akili the Brain mkali, Subira wa City and the Band mkali, na KE wa Ruby mkali dunia nzima. Wimbo wa yule mtoto wa X Plus Marlin, unaona? I'm feeling the beat sijui mkali, unaona? Mbona hizo sijahit na ni kali? Kama sijapata exposure ya kutosha inakuwa ngumu, si ndio bwana? Unaona? Me I don't mind, yani watu wanaweza wakafanya kitu wanachotaka kufanya, lakini sio kitu kimoja tu ambacho kina decide what to be hit. There is going viral, kuna bahati, maana kuna kismet. Tumesema vyote hivyo, kuna financial investment, kuna media support, kuna wewe mwenyewe msanii kuwa na ule ustar quality ulionazo, kwa sababu kuna watu wanazo hizo star quality, lakini at the same time kuna bahati pia na timing. Bahati na timing pia inahitajika. So
Sasa muziki unakufaje? And yet hivyo vitu vyote vipo. Kivipi?
unakufa pale ambapo sasa hivi as tasnia haina value kama ilivyokuwa nayo zamani.
Kivipi? Bado hujaniambia.
Haina value, haina value.
Niambia value kivipi?
Hela tunazozipata kwenye show sio haziridhishi. Mimi hela nilikuwa natengeneza miaka
Hela tunazozipata wote, hata wafanyabiashara, value Hela imeshuka.
Yes, ndio hela imeshuka.
Sisi ambao tunafanya hizi kazi, matangazo, hela imeshuka.
Kwa kawaida, si ndio?
Yeah, exactly.
Exactly. Sasa tunawaathirika wakubwa si ndio sisi?
Why you say mziki unakufa? Bado still I don't understand.
Hey, kwa sababu sisi ndio the first man out.
Mbona sisi hatulii biashara zinakufa, we are fighting. Mbona nyinyi mnalia mziki unakufa?
Lakini ncha mimi haiwezekani kwamba mpaka leo since 2013 mpaka leo kima cha chini cha msanii ni 500,000 tu labda kwa mfano hela ambayo anapata.
Why you say mziki unakufa? Mimi sikubali hiyo kauli mziki unakufa.
Umeelewa? It's like hii na inflation yote ambayo inatokea, bei ya mafuta inapanda, bei ya vyakula na nini, bado mpaka leo yani mtu unaitwa au mpiga bendi mpaka leo analipwa 50,000, 75,000, laki zaidi.
Lakini hakuishia hapo. WAKAZI pia aliendelea kudai kwamba muziki wetu Bongo umekufa, huku akisisitiza kwamba media pia zinachangia muziki kufa sababu ya kufocus sana kwenye content kuliko kusupport kazi ya msanii. Lakini WAKAZI pia amesisitiza kuwa muziki wetu hautavuka boda, kila siku tupo pale pale.
Britney Spears ameanza kusumbuliwa na Justin Timberlake, wanasumbuliwa na mapaparazi baada ya kuwa muziki na vipaji vimewaweka juu, wamekuwa mastaa, wameingiza hela, wameanza kufuatiliwa.
At a different time.
Lakini sisi huku mtu hata hajatoka, sijui Kusa hajatoka, yani wewe unamjua Kusa
At a different time. Muda ulikuwa, era ilikuwa tofauti WAKAZI, as you know.
sasa hivi ndio unajua muziki wake, lakini kabla ya hapo mtu alikuwa hazingatii muziki wa Kusa.
Magazeti ya Global yote wakati huo, what were they talking about at that time?
And they made stars. Au Global System wamemtengeneza Wema na Diamond.
Tunakwambia sasa hivi tulipofika hapa, all these other platforms wanaongelea wanamuziki, right? Inawezekana ule uelewa wa ndani wa kuanza kuongelea muziki, hizi platform zote hazina, hawana hata muda, because nikianza kuweka clips za WAKAZI na chambua live album yako, I get 400 views.
Wengi hawana.
Nikiweka WAKAZI ameonekana anamshika mkono dada fulani kapotea kwenye gari, a million views.
Kwenye birthday ya Gigy Money.
A million views.
Tips.
Wanaofanya, they're looking for biashara.
Sasa hapo ndo tunapofeli.
Sasa nyinyi ambao mnataka watu waongee intrinsic qualities za muziki, kuna vipindi vinafanya hivyo. Vipindi vyenyewe pia watu hawavifuatilii. Sio kwamba vipo. Tanzania hii kwenye media kuna watu, sitaki kutaja majina, kuna watangazaji that are deep kwenye muziki. They have shows ambazo wanakaa 1 hour, wanamuita msanii, wanaongea deep kuhusu muziki. So when you say muziki unakufa, for me I feel it's a slap to the media. People are putting time, people are putting the time, people are giving airtime to wasanii wetu. People are giving live on TV, radio, YouTube kwa wasanii wetu, wanaingia wanafanya interviews za nusu saa. Mteja akija, a brand, siwezi kumpa interview ya nusu saa. It's bloody expensive. Lakini wasanii wetu wakija, you take half an hour on air to talk about your music, about your projects. Muziki haujafa na hautakufa. Vijana wanaendelea kuwepo, new artists wanaendelea kuzaliwa, new producers wanaendelea kuzaliwa, directors wapya wanakuja. Angalia sasa hivi video directors wapya wangapi? It's not dying.
It's time we can agree to disagree. And tunaweza kukubali kutokubaliana, lakini mzigo unakufa.
No, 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 no. You see, sisi kama media hatuwezi kuchangia mziki kufa because we depend on the music.
Mimi nataka media zitoe platform kwa mziki mkali, mziki wenye maudhui mazuri, mziki ulioandaliwa na production ya quality ya level.
Anawasikiliza pia. Sasa unataka tufanye censorship. You want us to start doing censorship?
So censorship. So censorship matusi hatutaki.
Okay, wenye maudhui?
Maudhui yanayo make sense, makali.
Who decides maudhui yana make sense? Mimi nikianza kukuamulia leo hii, bwana WAKAZI, ingia studio, ingia studio, tunataka muziki wa mazingira.
Watu music department
Toe muziki wa mazingira, elimu, ukatili na kila kitu.
hiyo sio tu hatufanyi hivyo. You can talk about mahusiano, ndio maana kuna
Muziki wa Tanzania utaendelea kuwepo. It has been there.
ila hautovuka boda. Niamini mimi.
Mara ngapi muziki uvuke boda?
Hauvuki boda. Mimi nimetoka Mnyamwezini leo. Nimetoka Mnyamwezini leo, haujavuka boda. Hatuvuki boda.
Muziki, okay, definition ya muziki kuvuka boda ni nini?
Hatuvuki boda. Ncha tumenasa, tumenasa. Ncha tumenasa. Hapo hapo sasa.
WAKAZI, hebu niambie at a time in Tanzania wakati kulikuwa na wasanii 20 ambao wametoka nje wanaenda kutamba huko nje. What time did you have 20 people?
Hatuna hajai kuwa nayo.
It has always been one, two people always.
Sawa, lakini why?
Wakati TID is rocking, wakati TID is rocking mpaka anaenda Kenya kupiga show, it was one or two people.
Tuna watu sawa.
Sasa leo hii kuna one or two people, bado tunataka kuiweka kwamba kwa sababu kuna wawili tu wanatakiwa kuwa 50.
We are 60 million people. All these years bado watu wawili.
When sasa hivi hata Nigeria wakifika their prime, wangapi wanavuka hii kuja? Ni wangapi usiniambie mtu wa hot today gone tomorrow. Sasa hivi tunafanya Bana na Wizkid, right, na Davido. Right now we speak ni watatu wakubwa, si ndio?
Wote hao wana hao ni mega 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 mega.
Big ndio mega.
Wapo wengine hao wengine wakafanya
Wengine wote tunaweza kufanya hivi kama BCBC, yani sauti ukisikia hujui nani ni nani, right?
na, lakini I agree with that.
Sasa kibongo bongo tumefika sehemu where we have 3 or 4 artists that are big. Tunaona haitoshi kwamba lazima wawe 20.
They're not nje ya nchi sio the big.
Katika historia yetu kubwa ya muziki, baba, tuseme ukweli, katika historia ya muziki wetu, has there ever been a time nje ya boda kuna wasanii 10 that are big?
Ndani ya nchi nakubali. Ndani ya nchi sijawahi kufika, na ndio nasema kwa nini hatufiki?
Nchi zingine pia tuangalie Uganda, tuangalie Kenya, tuangalie South Africa. Wasanii wakubwa wa South Africa wakubwa ni wangapi? Usiniambie mtu anayekuja club kupiga show kwamba ndio msanii mkubwa, kwa sababu hata sisi wasanii wetu wanaenda kupiga shows kwenye club.
Hawapo wengi.
Msanii mkubwa from South Africa utasema Cassper sasa hivi, right?
Kofi, Cassper, aka Naito C, eti Naito C, Nasty C.
Hawafiki 20. Hawafiki 20. It's always that.
Wako.
Hata tukisema leo hii tulete msanii wa Marekani mkubwa, range haitakuwa 20.
Nani
Mara nitamtaja Lil sijui Lil Kwato, utaambia Lil Kwato hajulikani sana.
wale Mikasa.
Lil Nyangumi, Lil Nyangumi hajulikani sana. Lil Makwapa, Lil Makwapa hajulikani sana. Nani tuende Chris Brown.
We are not growing it's because kuna watu ambao wamebahatika kuwa sasa hivi wako juu, hawazingatii kwenye kuboresha au kuimprove kazi. Kuna watu wanafanya show vile zile zilizokuwa wanafanya miaka 10 iliyopita wanazifanya vile vile, so hamna growth na nini ambayo ina affect nchi.
So that's another thing WAKAZI. Kwa hiyo ni kitu kingine useme muziki.
Mziki is everything. Mziki kwani is performance au kui?
Sio kwamba muziki haukui. That is another thing altogether. Kwamba mtu anapiga show aliyokuwa anapiga muda wote.
It's not. 10 years ago.
It's because one, 10 years ago kulikuwa hakuna mtu ana kamera. Ukienda kupiga show na Njilinji huko unapiga show, ukija kuipiga da hamna mtu ameona hiyo show. Beyonce. Why do they say no cameras for their shows? Akiwa anapiga tour. It's the same bloody dance anapiga Kenya, anaenda kupiga South Africa kila sehemu.
Na ni kwa sababu hiyo leo
Hizi kauli zinaumba. If we keep, tulianzaje? Hip hop is dead, right? Hip hop haiuzi. Ndio kauli zilianza hivyo hivyo kiutani utani. Hip hop haiuzi, hip hop haiuzi. Tulifika wapi? Nao tumerudi tunaanza kusema muziki unakufa.
haiwezi kweli.
Kama anayesababisha muziki uwe mkubwa ameridhia mashairi fulani yawepo, wanaotengeneza muziki wataendelea kutengeneza muziki wa sampuli hiyo.
Refresh.